Ambaye amepewa leseni akakaa nao mwaka, mwaka wa pili anazungusha kuuza hiyo leseni apate pesa, that license must be cancelled and it must be cancelled now. We have no space for speculators. We don't. Wewe kama unataka kuja kumine madini Kenya, jipange na uwekezaji wako. Ukipewa leseni uingie kiwanja, lakini ukipewa leseni uzunguke nayo umuzie huyu alafu yule alafu yule, miaka 5 inaenda tu, madini hailimwi, haichukuliwi, faida haipatikani, wananchi wapati faida. That must stop. And it must stop now. Tumeelewana? It is my directive today that we will never have a conversation again of someone pegging on top of another. It is also my directive today of allowing someone to peg on our cadastre without a proper consent from the people. Tumekubaliana, director? And I'm very serious, my friend. Mimi siwezi fungwa mkono. Hii kazi nimepewa na lazima niifanye. You must help us. You must help us deliver. Mining iko na opportunity kubwa. Hii nchi iko na madeni kubwa. I am thinking one way tunaweza jiokoa kama Kenya ni kwenda kuchukua madini yetu ili tupate fedha tukomboe nchi yetu. Alafu kuna mtu anakaa hapa kwa sababu ya ufisadi kiasi, unaweza kufanya mambo ya kipuzi. Never under my watch. Never. The entire republic, our 47 counties, na watu ya vyombo vya usalama. My friend, how do you allow illegal mining in areas you are mining? How? So County Commissioner, we start here with Taita Taveta. Mtu ambaye anafanya illegal mining na akionekana hapa anapita pita bila leseni, bila sheria, you take responsibility. You must take responsibility. You must. We will move with the people. Tutafanya mambo ambayo yatabadilisha Kenya. Tutafanya mambo ambayo yatabadilisha maisha ya wananchi wa